Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kabisa. Afu Elisi kwa kweli.
Nyuma, nyuma.
Hapa ni mwisho kurekodi, bado uko haruhusu kurekodi.
Kama ambayo Shamsa anazunguka maredioni kufanya kuongelea maboyfriend zake, lakini mimi siko kwenye sehemu ya kuongelea mabwana, niko kwenye sehemu ya kuongelea kitu ambacho naenda kufanya kwa ajili ya jamii yangu.
Okay, tukikubali au tukikataa, Aunty Ezekiel ni kioo cha jamii.
Yes.
Watu wengi sana wanamtazama Aunty, lakini chochote kile Aunty anachokifanya, basi moja kwa moja pia watu wake wanamtazama kwenye jiko. Tunajaribu kuangalia posti zako recently, like mapenzi yamenichosha, sijui yako vipi, nimeachwa tena. Hizo kauli labda kwako huwa unakutana na moment ipi inafikia unaandika kama kitu, yani kitu kama hicho?
Mara nyingi vile vitu huwa navitoa tu kwenye mitandao. Kama ile mimi nimecrop tu sehemu, nimekaa najisikia tu nikaposti. Lakini sio kwamba eti nilikuwa kwenye matatizo na mpenzi wangu au nilikuwa kwenye shida. No, ni uongo. Niko happy na penzi langu liko moto moto kabisa.
Apart from hii project ya Mama Kijacho vile vile ya kesho
Ukiacha hii utegemee mimi kwenda leba nijifungue mtoto, niwaonyeshe mtoto wangu kama mweupe mweusi. That's it. Sasa hivi sina kitu kingine ambacho nakifanya zaidi zaidi, nitakuwa kwenye hiyo project ya mama, I mean, Mama Kijacho, tabasamu kwa kila mjamzito. Na ukiacha hiyo, niko katika nafasi ambayo tunaenda kugombania sasa hivi, Mama Ongea na Mwanao, ili kuweza kumpitisha Mama Samia pamoja na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Basi asanteni sana, Mungu awabariki.
Tunaomba la mwisho kwenye Mama Ongea na Mwanao.
Ningependa kujua kitu kimoja cha mwisho kidogo moja, labda ishakutokea wewe na Shamsa mkawa na ugomvi before haya kutokea nyuma, namaanisha.
Naomba nisimuongelee sana huyo mtu kwa sababu yeye mwenzangu ana kipaji cha kuzunguka katika media na kufanya interview kuhusu watu na mabwana zake. So sitaki kumuongelea Shamsa Ford.
Okay, tukirudi kwenye project yako hii ya Mama Ongea na Mwanao, wewe ni mwanamke na uko pale kama mama, lakini pia naamini utaongea na kijana ambao unanili, lakini pia tunafahamu kuna Wema pale, kuna Kajala, lakini wewe kama rafiki wa Wema tunaona mmepatanishwa, mko vizuri, mnaendelea vizuri, hilo hongereni na wapongeza.
Thank you.
Lakini pia kwa Kajala tunaona hatujajua amewakutanisha nani na nani, ingawa Wema aliongea vingi sana kumhusu Kajala, like siwezi kusamehe, lakini nikajua uko vizuri, na inasemekana kwamba Wema yupo karibu na Kajala hivyo kwa sababu tu ya hii project ili waifikishe salama, akiendelea bifu kama kawaida. Wewe uko na Wema, uko na Kajala, hilo labda wewe unalizungumziaje kama mama ongea na mwanao?
Kiukweli nitakuwa muongo. Kwanza niseme tu mimi sio msemaji mkuu wa Mama Ongea na Mwanao, lakini pili, kipindi ambacho wao wanakuwa pamoja sikuwepo pia hiyo siku. So I don't know anything kuhusu hicho kitu. Nitajibu uongo. Asanteni. Thank you.
Haufanyi?
Kabisa.
Wazee, sikae mbele, sikae mbele wazee.
Afu Elisi kwa kweli.
Nyuma, nyuma.
Hapa ni mwisho kurekodi, bado uko haruhusu kurekodi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.